Kuomba dua baada ya sala haikuwa au haukuwa ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa iliyothibiti ni kuleta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, zile adhkar nyingine zilizothibiti. Amma raf'u al-yadaini wad-du'a ba'da as-salati fahadha lam yathbut 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala min fi'li ashabihi, wala haikuwa ni katika kitendo cha masahaba zake. Masahaba hawakuwa baada ya sala wakimaliza kuomba zile, kuleta zile adhkar, hawakuwa wakinyanyua mikono wakiomba, ma kanu yaf'aluna dhalik. Wa anna hadiyahu sallallahu alayhi wasallam adh-dhikr fi adbari as-salawat al-maktuba, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuleta adhkar baada ya sala ya faradhi, bas, hakuna kuomba dua, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Shaykh al-Islam rahimahullah ta'ala, lam yakun ba'da as-salawati, lam yakun ba'da as-salawati yajtami'u huwa wa hum, yani was-sahaba, ala du'ain wa raf'i aydin wa nahwi dhalik. Lam yakun ba'da as-salawati yajtami'u huwa wa hum ala du'ain wa raf'i aydin wa nahwi dhalik, idh law fa'ala dhalika lanaqaluhu, idh law fa'ala dhalika lanaqaluhu. Qala Shaykh al-Islam, anasema lam yakun ba'da as-salawati, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza sala za faradhi, yajtami'u, anakutana yeye na masahaba, ala du'ain, kwamba kuna dua, yani Mtume yuwaomba, masahaba wanaitikia, wala raf'i aidin, wala hawakuwa wakinyanyua mikono, wa nahwu dhalika, na mfano wake. Kwa nini anasema idh law fa'ala dhalik? Kwa sababu lau kama angelikuwa Mtume anafanya hilo, lanaqaluhu, masahaba wangalitunukulia wakatuletea, lingelithibiti hilo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ba'da al-intihai min al-adhkari ba'da as-salawat kana yarfa' yadayhi wa yad'u, law fa'ala dhalik lanaqalahu as-sahabatu ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an ilayna, kwa sababu la yutasawwar kwamba masahaba wanukuu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay, fi al-layli wa fi an-nahar, matendo yake alikuwa akiyafanya mchana na usiku, yote walinukulia. Kisha ya dua baada salati isipatikane hadithi hata moja, hadha ma yumkin abadan. Ikiwa wametunukulia adabu qada'i al-haja, kuingia choni na kutoka choni, wametuelezea Mtume anaingia vipi. Kaif leo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada sala anyanyue mikono hivi kisha masahaba wasitunukulia. Katika masala ya kuomba dua baada sala, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi ana fatwa, anasema ikiwa ni baada ya sala ya sunna, baada salati nafila mathalan ba'diya, afwan aywa ba'diya, umesali isha unaleta adhkari zako baada sala, la tarfa yadayk, lakini idha intahaita min السنة البعدية إن أردت أن تدعو فلك أن تدعو، لأن هذه نافلة. وقد ذكرنا قاعدة فيما مضى أن النوافل يتساهل فيها ما لا يتساهل في الفرائض. Kwa hivyo Ibn Baz anasema ikiwa ni baada ya swala ya sunna unaweza kuomba dua, lakini baada ya swala ya faradhi kuna dua, kuna adhkar ambazo zimewekwa alwarida baada salawati almafruḍa.